Tuko hapa na mwenyekiti wa chama cha TANESCO Mbeya SACCOS, na kama unavyotuona tupo kwenye toto mjini wanasema ndinga mpya kabisa, na ni moja ya bidhaa mwenyekiti, wewe umekuwa ni mnufaika wa kwanza wa bidhaa ambayo inatoka ndani ya chama chako. Hili unalizungumziaje?
Ni kweli. Kwa kweli ninapenda sana kushukuru kwa sababu kama mwenyekiti au kama mwanachama nimekuwa wa kwanza kunufaika na bidhaa ya Miliki Chopa. Tunaposema Miliki Chopa tunamaanisha nini? Tunamaanisha ni bidhaa ambayo tunayo kama TANESCO Mbeya SACCOS na tumeianzisha mwaka jana, na mimi nikawa mnufaika wa kwanza niseme, kwa sababu nilikuwa na uhitaji wa gari, na baada ya kuanzisha hii bidhaa ambayo unakopa kiasi cha fedha au unachagua aina ya gari unayoitaka kutumia platform au utaratibu tulionao kama TANESCO Mbeya SACCOS. Unachagua gari kupitia agent ambaye tunaye MJ Motors. Ukishachagua alafu mnakubaliana, MJ Motors anaanza kufuatilia gari, manake anakuagizia gari lile lile uliochagua mpaka unalipata. Kwa hiyo mimi niseme nimekuwa mnufaika wa Miliki Chopa kwa sababu immediately baada ya kuanzisha hii bidhaa mimi niliona ni bidhaa ambayo inanifaa, na mpaka leo sasa, leo unaweza kuona kwamba nimepata huu usafiri.
Naona usafiri.
Ni Surf new model ambayo nilikuwa nina niseme ni yani gari la ndoto yangu.
Kuna kitu ambacho umeongelea kwamba unachagua gari.
Ndio,
Yawezekana ukaenda kwa kutokana na mkopo huu wa Miliki Chopa ambao unatolewa na TANESCO Mbeya SACCOS, nikaenda na aina ya gari ninalolifikiria mimi, alafu nikamwambia bwana MJ kwamba mimi nataka gari hii, yeye ndo akafanya utaratibu wa namna ile gari mimi ninavyoipata na ninayoitaka.
ndio. Yaani swali lako hauko mbali na utaratibu nilioutumia, kwa sababu sio kwamba mi nilikuwa nataka gari, no, mimi nilienda straight kwamba bwana, mimi ninataka gari aina hii, nataka Surf new model.
Okay. Ndio. Sawa.
Sasa yeye anachoweza kukusaidia ni aina gari ya gari yenye ubora gani, ambayo iko kwenye viwango vipi, kwa sababu nilichofaidika nacho kwanza kupitia kwenye kuagiza magari hususan niseme kwa agent kama MJ Motors. Cha kwanza amenifungua ufahamu wa kujua aina tofauti tofauti za magari na ubora wa magari. Yaani kumbe haya magari tunayoyaona yana ubora wa aina tofauti tofauti ambayo tunaita grades. Lakini pia nimeona kwamba kuna ujanja ujanja ambao huwa unafanyika kwenye magari haya tunayoyanunua au tunayoyaagiza. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo nimevipata mimi, nimefaidika navyo kupitia MJ. Kwa hiyo mimi nilienda na aina ya gari ninayoitaka, yeye akanisaidia kwanza kupata kuchagua ubora wa gari, lakini pia na kupata gari ambalo ni la ndoto yangu, niseme ni aina ya gari ambayo imekizi vigezo na ubora ambao ninaweza nikajivunia kwamba mtu anaweza akatoka hapa akaenda showroom, let's say Dar es Salaam au wapi, akaona gari kwamba mi naitaka hili, kumbe kuna siri iliyo nyuma ya hilo gari unalolitaka.
Ambayo iko nyuma ya hilo gari unalolitaka,
Sasa MJ Motor yeye anakupa mpaka hiyo siri kwamba hii gari umeipenda, lakini iko moja mbili tatu, sasa chagua mwenyewe.
ambayo imejificha,
Mimi niseme mpaka nimeipata hii gari nadhani tumekataa, yani amereject zaidi ya magari manne. Aina moja ya gari ilikuwa ni silver, aina nyingine ilikuwa ni silver, aina nyingine ilikuwa nyeusi, nyingine mpaka tunakuja kupata hii gari. Yani tuseme kwamba yani ninavyosema kwamba imekizi viwango, manake tulikuwa tunaona tumechagua hii kwa kuipenda, lakini nakwambia ise mwenyekiti, hii gari iache, ina moja mbili tatu.
inakosa moja mbili tatu.
Yani ngoja nikwambie, siku ya mwisho gari moja alishaichagua, tumeikubali, tumeipenda, lakini ilipoenda kwenye ukaguzi wa ile mamlaka iliyoko pale, na yeye na faida ambayo ameipata pia anaweza akacommunicate direct na dealers ambao wako kule, au anaweza akaingia kwenye auction, kwenye mnada ambao unafanyika kule usiku wa manane, si ndio?
Okay. Sawa.
Unafanyika Japan. Yeye anaweza kuingia, maanake kama anakutafutia gari anaweza kukutafutia gari mpaka kwenye mnada.
Unanielewa?
Wa kule Japani kwenyewe.
Wa kule Japani yeye mwenyewe akishachagua kwa bei mliokubaliana, yeye anaanza kunegotiate na dira wa kule ili kufanya arrangement za kuchukua gari.
Sawa.
Kwa hiyo ilipokwenda tumekubaliana kila kitu, wamefanya kila kitu, kila kitu. Ilipoenda kwenye ukaguzi ikakataliwa kwamba haikizi vigezo 1 2 3. Sasa nikwambie, ingekuwa iko hapa maanake ungechukua.
Tayari ungechukua. Kwa hiyo kwa maana hii mwenyekiti, unachotaka kutuambia ni kwamba kwa mwanachama atakayetumia bidhaa hii ya Miliki Chopa, jambo la kwanza awe na uhakika gari ambayo ataipata ina viwango ambavyo ni tofauti kama angeweza kukimbilia showroom.
Ndio. Ni sahihi kabisa, kwa sababu tunasema kuna siri ziko nyuma ya haya magari. Ndio maana mtu anaweza akaagiza gari leo, alafu baada ya mwaka mmoja au miezi kadhaa anakuambia labda gearbox imeharibika, au anakuambia kwamba yeye alinunua ikiwa kwenye kilomita labda 93,000, alafu kumbe ile gari ishatembea kilomita 200,000, ila kuna namna imefanyiwa utundu, alafu unaona ni kilomita 90,000.
Ila kuna namna imefanyiwa utundu hapa, imechezewa.
Na nakumbuka kuna gari moja nilichagua mimi alafu nikamtumia. Nikamwambia bwana, kuna mtu amenipa gari, amenitumia gari hii kwenye showroom sehemu fulani, iko kwenye kilomita 93,000, si ndio? Thamani yake iko hapa, unasemaje? Alivyoingia yeye kutoka kwenye original, si ndio? Yaani kutoka kwenye kuifuatilia kwenye vyanzo vyake akakuta ina kilomita 246,000
Yaani kwenda sasa kuifuata kwenye vyanzo vyake vyenyewe. Kwa hiyo kutoka 90,000 umeshapunguza tayari kilomita zaidi ya laki na point.
kutoka 93,000. Ni sahihi kabisa. Kwa hiyo mimi niseme kwamba ni agent mmoja ambaye nimeona kwamba kwanza ni mwaminifu, alafu yuko honest, yani yuko wazi, na lakini pia unamtumia, yani mnaongea na kile ambacho ukijui yeye anakusaidia ili ukijue, alafu uone kwa nini yeye hataki hiki unachokitaka. Kwa kusema hivyo kwamba mwanachama yeyote atakayetumia bidhaa ya Miliki Chopa kupitia kwenye agency hii au kupitia kwenye bidhaa hii ambayo sisi tumeianzisha, na nikisema mimi kuwa mnufaika wa kwanza, yani nimekuwa namba moja kwa kila kitu.
Wa kwanza.
Yani kwamba sisi viongozi tunaweza tukawa tuna promote bidhaa lakini uhalisia wake hautuoni, si ndio? Lakini mimi nimetamani niwe mfano. Kwa mfano tumeanzisha bidhaa, ni mwenyekiti, nitetea bidhaa tu nimeianzisha Miliki Chopa, lakini niwe mfano wa kwanza ili hata mwanachama yule ambaye anatafuta kujua ukweli hivi hili jambo likoje, yani asitafute kwamba hapa bwana wa jamaa wanatudanganya.
Ngoja. Awe na ushuhuda kwamba huu ushuhuda upo kwa mwenyekiti.
Ushuhuda, ushahidi huko kwa mwenyekiti. Mimi ndo nimekuwa mnufaika wa kwanza wa Miliki Chopa. Na mwanachama anaweza akasema, bwana walituzuga hii gari aliyokuwa nayo. Mimi nataka wakati baadaye uone namba iliyoko hapa. H ni current number, yani ni namba ambayo hii baada ya G ndo imekuja H.
Imekuja H.
Kwa hiyo hamna namna ambayo anaweza akasema hapana, hii wamebumba tu. Hapana, ni uhalisia na niseme tutakuwa hatuna faida yoyote kama tutatengeneza story ambayo ni ya uongo, kumbe ni jambo ambalo la ukweli na la uhakika. Kwa hiyo niseme kwa kusema hivyo kwamba bidhaa hii ni bidhaa nzuri kwa mtu, kwa mwanachama ambaye yuko tayari kuagiza gari lake. Jambo la msingi labda niseme inahitaji pia uvumilivu, kwa sababu unapoagiza gari kutoka Japani ndani ya siku 45 uwe umenani utapaswa usubiri, yani utasubiri mpaka hilo gari ulipokee. Lakini kwa yule ambaye anaweza akasema mimi bwana sitaki kusubiri hiyo gari sijui nini nini. No, no, no. Ukitaka jambo jema zuri lazima pia uwe na uvumilivu wa kulifikia.
Nzuri, inabidi ulipe muda pia ule.
Ndio.
Na kama ulivyosema, mkopo huu wa Miliki Chopa kama wewe umepata ni new model SSRX.
Ndio.
Kwa hiyo hii ni nafasi kwa mwanachama kwa ndoto yote alionayo kumiliki chombo chochote cha usafiri ambacho ni latest, kwamba ana nafasi hii kutumia mkopo huu.
Ndio, ndio.
Lakini tukiachana na mkopo huu hivyo hivyo, kwa sababu sasa tayari hapa tumeona faida ya mkopo wa Miliki Chopa.
Sahihi kabisa.
Ipo mikopo ya bidhaa mingine pia, tuna maana tunategemea ubora huu kwamba kwenye kila mkopo ambao mwanachama anakwenda kuchukua ategemee kwa yule ambaye tunashirikiana naye kwamba atapata bidhaa kutoka kwake, basi ategemee ubora huu.
Ni sahihi. Unajua, ngoja nikwambie, ukitaka jambo lolote lile liwe na wateja, yani bidhaa yoyote ukitaka iwe na wateja, tafuta kodi ya kwako, yani jambo linalokutambulisha wewe, nafasi yako ni ipi.
Wewe, yani nafasi yako wewe kujitambulisha wewe tofauti.
Niseme kwa mfano, TANESCO Mbeya SACCOS tunalenga Kuleta utofauti katika huduma.
Ndio.
Na tunapolenga kuleta utofauti katika huduma, manake ni pamoja na kila kitu tunachokifanya. Kwa mfano, watu wote wanatoa mikopo, ila sisi tulisema ndani ya masaa 24 mtu ahudumiwe. Uwe ni mkopo wa aina yoyote. Ukiwa ni mkopo wa maendeleo, tunajua unahitaji protocol, unahitaji hapa na pale. Tutasema kwamba angalau atuvumilie ndani ya kwa wiki tutoe mara mbili, Jumanne na Ijumaa. Tunatafuta utofauti na labda na SACCOS nyingine au na sehemu nyingine. Sasa tunapokuja kwenye swala la bidhaa, tunatafuta kutengeneza ile genuine original, ile quality, yani kwamba jambo lolote unalofanya liwe la pekee, yani exception and peculiar.
Ubora wenyewe.
Kwa hiyo ule upekee tunaousema ni pamoja na kwamba bidhaa yoyote ile ambayo ukiachana na Miliki Chopa, tuna bidhaa labda kama ya Weekend Booster, Festival Run, tuna bidhaa ya Home Assets, tuna bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo ili mtu aone utofauti, tunasema kwamba katika hiyo bidhaa ategemee kuona ubora katika kila bidhaa ambayo anahitaji. Kama vile ambavyo mimi nimesema kwamba ubora wa hii gari niseme sio wa shaka, hali kadhalika na bidhaa nyingine inayotoka, wanachama wetu au wanufaika wasiwe na shaka kwamba bidhaa itakuwa ya namna gani, ina ubora ule ule, ili tulinde icon yetu, tutengeneze legacy ya kwetu, tutengeneze peculiarity ya kwetu kama taasisi.
Yeah. TANESCO Mbeya SACCOS. Kwa kauli hiyo mwenyekiti, unaweza kututhibitishia kwamba kwa gharama ambayo mtu anatumia na ubora vinawiana vizuri?
Yaani nataka nikwambie sina senti hata moja ninayoidai.
Kwamba ubora wa chombo ambacho
Yaani ubora wa chombo na kiasi cha pesa ambacho nimekitoa, moyo wangu umelizika. Yaani sina change ambayo naidai.
kwamba sasa kazi ni kwa mwanachama ambaye atashindwa kutumia mkopo huu kwa faida ambayo hii tunaizungumza muda huu, na sio huu tu, lakini na mikopo mingine kama ulivyoielezea.
Ndio.
Na unaweza labda ukajaribu kumwambia mwanachama kwamba je, hili au kutaka kutumia mkopo wa Miliki Chopa na mikopo mingine yoyote ile, labda kuna kitu labda kinaweza kaka ni kama kizuizi kwake kwamba basi labda mpaka kitu fulani kifanyike ndo aje afanye hivyo. Ni nini ambacho kinaweza kikamsukuma kwamba bwana, mimi nataka kitu fulani?
Aha.
Yani kuanza kwake.
Mimi niseme mwanachama yeyote ambaye ni mwanachama wa TANESCO Mbeya SACCOS na anakusudia kumiliki gari la ndoto yake kama mimi niseme ni gari la ndoto yangu, gari la ndoto yangu. Safi new model, umesema SSRX
Weka SSRX. Yeah.
ni gari la ndoto yangu, na niseme kwa mwanachama yeyote ambaye anawiwa kumiliki gari la ndoto yake, hii bidhaa ya Miliki Chopa ni mahali pake. Jambo la msingi ni nini? Niseme kwamba awe na sifa za kumiliki hiyo chopa. Ni sifa zake ni zipi? Awe ni mwanachama aliye hai. Tunaposema mwanachama aliye hai, maana yake mwanachama ambaye amekidhi vigezo, lakini pia kiwango cha gari analohitaji kiendane na mazingira ambayo ya kanuni zetu na masharti yetu ya ndani ya chama. Mtu mmoja anaweza akasema labda kwa sababu ni mwenyekiti anatumia nafasi yake hapana, hapana, hapana.
Kwamba nafasi yake yeye ndo ameamua kutumia hiyo. Kwamba tuwakumbushe umetumia nafasi ya wanachama, sio mwenyekiti.
Nimetumia nafasi ya wanachama, ila sasa hivi naongea kama mwanachama na naongea kama mwenyekiti, ila mazingira ya kupata hili gari nimetumia nafasi ya wanachama.
Na kama mwenyekiti. Sawa. Ya wanachama.
Kwa nini? Kwa sababu sifa zote ninazo, akiba zangu zinajitosheleza, uwezo wa kukopa unajitosheleza, na kama nimekopa manake nimekopa kiwango ambacho kinakizi sheria, masharti na sera za mikopo yetu tulionayo sisi ndani kwa ndani. Kwa hiyo kwa maana nyingine naweza nikasema mwanachama yeyote ambaye ana sifa na vigezo vya Miliki Chopa kama zilivyoainishwa kwenye masharti na sera zetu za mikopo, yani namkaribisha sana. Ni uwanja mzuri na ni mahali sahihi cha kupata ya kutimiza ndoto zake, kumiliki chopa, chombo ya ndoto yake.
Chopa. Chopa. Ni new model SSRX, na kitu ambacho naamini kabisa wanachama wengine ambao mtaendelea kufuatilia video hii mtaweza kuiona vizuri kabisa. Gari hii mpya SAF SSRX Na unaweza ukatufuatilia, ukaendelea kutufuatilia, kutujulisha taarifa mbalimbali au kile ambacho unataka kuuliza kupitia platform zetu zote za TANESCO Mbeya SACCOS, ukianzia na website yetu ambayo ni www.tanescombeyasaccos.co.tz, au ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwa maana ya Facebook pamoja na Instagram ambako utaandika TANESCO Mbeya SACCOS. Pale unapata taarifa zako zote, tuma swali, tuma maoni, na kama unataka kujiunga na wewe ni mfanyakazi wa TANESCO, nafasi iko huru, karibu sasa. Tunayo mikopo ya kutosha, tunazo bidhaa za kutosha kwa ajili yako wewe. Asante sana.